Niling'ang'ania kufungua mlango na sijaugusa, sijaufanya chochote, yani umesindikwa tu.
Yaani wewe tu unatoa kauli tu.
Mimi natoa kauli tu. Ikafika stage watu wakawa wananibishia sana, nikawa namwambia no wewe, yani nikawa na sijui nilitoka wapi uwezo ule. Jamaa mmoja yule mwenye ile koti lile, kawa tunabishana, anapenda kunibishia sana mwenda kila kitu nilichokuwa nasema yeye ndo wa kwanza kubisha, naye zikapandisha madudu. Nikamwambia sasa kuanzia sasa hivi wewe unakuwa bubu. Watu wanabisha, hawezi, nikamwambia wewe bubu. Tayari kuongea ongea jamaa. Nitaka kuongea na tingisha tingisha kichwa. Na ndio watu wanashindwa kunielewa jamaa leo vipi? Au twendeni tukawaite ndugu zake, akamwambia haya, mtu atakayetoa mguu wake hapa nje hamna atakayeweza kupita hapo nje. Kama amini mtu atoke nje akaone kwanza nyumba yenu tumepeleka wapi. Kweli yule mke wake ndo aliyetoka. Alipotoka kufika nje akarudi akawa anamwambia mume wake, "Eh, mani, njoo uone." Mani hataki kutoka. Ah, mimi sitoki, siji bwana, njoo uone. Wakaanza ku oh, bwana wewe unajua umeshatupeleka baharini hadi sasa hivi. Sasa mimi nashangaa tupo nyumbani na wananiambia nimepeleka baharini. Bahari gani niliwapeleka? Wakati tupo ndani, tupo ndani hapa, bahari gani? Na maana nyinyi mkitoka nje mnaona bahari.
Yaani kutoka nje ya nyumba anaona bahari.
Wanaona bahari.
Wewe wakati huo ulikuwa una mashetani au?
Hapo mimi ndo mpaka leo sijawahi kujua hicho ni kitu gani.
Aha, tuendelee, tunaweza tukafahamu.
Ndo bado nabaki kujiuliza.
Tuendelee na story, tunaweza tukafahamu labda ni kitu gani.
Na ndio bado najiuliza mpaka kesho kwamba hivi ni vitu gani vilivyonitokea. Basi yule jamaa akawa akibishana na mimi na mkazi utakuwa bubu. Mara mwingine naye kanibishia na wewe unakuwa bubu. Kweli tunaongea hivyo, hawaongei kweli. Waongei kwa muda ule, wanakuwa waongei, wanashindwa kuongea. Basi mimi naongea mimi tu. Kaongea sasa, ikabidi wote wakawa wamenyamaza wananisikiliza mimi. Nikajikuta bwana nimevaa jinzi na fulana na mzula, lakini ghafla nikajikuta sina mzula, afu nimevaa kanzu nyeupe. Yaani mpaka nikajishangaa hii kanzu tena imetoka wapi? Hiyo nakumbuka ni kauli iliyo. Yaani kuna time zile akili zinakuwa zipo bezi kwenye hayo mambo hayo sana. Alafu zinapokuja kutoka narudi kama kwenye akili za kawaida kidogo tu kwa za kujitambua kwamba kuna nini. Basi ikirudi ile kuna nini inabadilika na kuwa tena vile vile. Sasa ndio hiyo ilikuja moja ile pale, kujiangalia hivi naona na kanzu. Hii kanzu imetoka wapi? Yaani niliposema vile kajikuta tena nimejirudisha kule, tunaanza kubishana. Wakaenda kumtafuta ustazi wao panapojua wenyewe, wakaja naye. Ustazi bwana, nikamwambia kwanza we mzee, we mwenyewe mchawi. Yaani alipofika tu nikamwambia kwanza we mzee, we mwenyewe mchawi na hauna uwezo wa kunisomea mimi chochote na hutakiwi kunigusa kwa maana hapa hakuna mwenye uwezo wa kunigusa mimi kichwa changu. Nyie wote hamfai kunigusa mimi kichwa changu. Yaani wewe unataka unishike mimi kichwa wewe? Wewe huwezi kunishika kichwa. Yaani mwenye uwezo wa kunishika kichwa ni Mungu peke yake. Hao ndio nilipokuwa nashangaa. Kwani nilikuwa naongea hivi? Kabishana bishana pale, yule mzee bwana akamwambia bwana jamani, nyie kama mnajua ndugu zake huyo, akamwambia mtu amshe mguu wake aende aone. Anafia njiani hapo. Mzee we kijana wewe, basi kama kuna mambo umefanywa basi samee. Sijui na nini na nini, wakaongea ongea, nikawa na msiwaelewi wao wanaongea vitu gani, mimi naona ananichanganya. Kuna time unasikia kama ninashikwa na usingizi hivi, lakini usingizi wenyewe sio usingizi, ulikuwa kama wenge, ile hangover zimezidi. Yaani ikawa ni tabu, ikaenda ikaenda. Sasa nikaona hapa tushatukanana, tushapigiziana kelele, tushawajua watu sio watu wazuri. Sasa mimi nifanyeje? Hapa ngoja mimi niondoke zangu. Sasa wakati naondoka, jamaa ndo ananiuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda zangu Mashujaa. Kipindi kile ile baya Mashujaa pale hajakufa. Kwa kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Musa. Ni fundi fundi simu. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga niende kwa Musa kwa sababu Musa naye anakaa kule kule ninakokaa mimi, ili tuongozane tuondoke wote. Kwa hiyo mimi nikamwambia nenda zangu Mashujaa kwa babu, maana kuna muitaga babu. Kweli sasa mimi ndio natoka pale kuna ile nyumba mshikaji, kuna mtu wa mwarobaini mkubwa kama huu hivi hivi ulivyo mkubwa huu hapa hivi hivi, sema ule matawi yake hajapinda pinda sana, sio mpana kama huu, ila huo ni mkubwa umeenda juu kidogo, sio mrefu sana kama hivi. Sasa pembeni ya chini ya mti kama huu hapa kwa hivi nikaona kuna kitu kama kichuguu, yani umeona kama ile jiwe lile lilivyo, jiwe limegusiana mpaka chini kama kichuguu. Sasa mimi ndo nikasemaje, ngoja nipite eneo yale yale pale kwenye kile kichuguu, nipite zangu pale. Hey, nimefika kwenye kile kichuguu bwana, kumbe sijui ni kitu gani kilikuwa kimelala hapa. Bwana wewe, kilinirusha juu.
Jicho kichogoo.
Hicho kichuguu nilichokikanyaga. Sijui mimi niliona kichuguu lakini sijajua ni kitu gani, ila nilivyokanyaga bwana, sababu niliinua mguu wa kwanza. Sasa ndo nainua mguu wa pili huu niweke, nipo hewani mguu sijaukanyaga, hapo hapo nilitupwa.
Karushwa juu.
Nilirushwa juu. Hapo kule juu sasa ndo nikawa nimesharushwa. Unajua ukirushwa juu kuna ile mtu unageuka, sio unakuja kichwa chini. Ndo nimegeuka hivi narudi ile kimgongo mgongo, ina maana mgongo na kichwa kwenye chogo hapa ndo vipige chini. Mwanangu ndo narudi hivi nikastukizia, yani nimedakwa hewani hewani.
Amedakwa na nini?
Mkono kabisa, bonge la kono, yani ni bonge la kono. Oya man, mkono, yani ni mkono design kama mkono wangu wa binadamu ulivyo, lakini sio wa kitoto.
Mkono kabisa wa binadamu. Kono kubwa.
Bonge la kono kama ligodoro, yani kama godoro la 5 kwa 6 lile lilivyo, ndio hilo kono lililokuwa.
Ndio maana unaweza ukalala mwili mzima na
Sasa hapo mimi mwenyewe nilikuwa kichwa kimewekwa huku, miguu imepita kwenye pachi za vidole, huku umekaa huku na huku umekaa, na kichwa kiko huku. Mwanangu lile kono limenishusha kutoka juu taratibu mpaka ardhini kabisa, likapotelea chini hapa dua.
Lakini ukabaki juu, alafu
Mimi nimebaki juu ya ardhi hapa, ile kono limepotelea chini, afu mimi nimebaki juu, yani nimetupwa kutoka juu mpaka chini, nimedondoka pale bila kishindo.
kono likapotelea na ulipelekwa umbali mrefu.
Na nilirushwa umbali mrefu kiasi kwamba nikiangalia chini ni mbali mpaka mwenyewe naogopa.
Bwana.
Sasa mzee, nilivyoshushwa chini basi sikupiga hata mzinga ule kupiga kishindo kile tu, haijatokea hiyo. Hiyo ni
Taratibu yani.
taratibu chini tu. Nikajikuta maana nitakiwa nianguke nimetua na mgongo, lakini nikajikuta nimekaa afu nimenyoosha miguu nimekaa hivi, niko chini sasa. Sasa nimerelax kabisa.
Umerelax kabisa.
Sasa yule mke wake yule jamaa ndo kafungua mlango kutoka pale sableni, kumbe na yeye tunda aliliona, akawa anamuita Mani. Wakati huo mimi nishatua chini nimekaa nimenyoosha miguu, anamuita Mani. Na kile kitendo kilivyotokea yule mganga alivyomuita Mani, mpaka Mani anafika pale, kile kitendo kilikuwa kishapita tayari. Ila nikamsikia yule mke wake anaulizwa na Mani, kuna nini? Anaambia yaani yule mwenzako pale karushwa juu, alafu kumetokea kitu kama kitenga kimemdaka cha kimemweka chini. Mkamwangalie. Ndo anakuja Mani kuniangalia na nikuta mimi sasa ndio ile na process za kutaka kuamka, anaanza kuniinua, ananishika mkono, twende ndani. Nikamkataa, mimi nipeleke, mimi naenda zangu. Sasa nipo njiani narudi, nikakutana na mshikaji wangu mmoja, tunapiga piga story. Kuna jamaa wawili wakapita wana sigara, nikawaomba sigara wale jamaa.
Na ukawaomba sigara.
Basi jamaa bwana, nikawa nawaomba sigara washikaji, jamani, nitembezeni sigara. Wale jamaa wakawa wanacheka sana. Mimi kwa sababu nimemka pale, afu nikifikiria na hasira yangu iliyotoka nayo mule ndani, nikapewa geni sigara, oya mimi nakuja bwana, geni sigara. Jamaa akawa hataki kunielewa, basi nikawafuata jamaa wakakimbia. Nikaona jamaa na wakimbiza mpaka niwakamata wanipe sigara. Sasa katika kuwakimbiza kwa sio bwana, nilijikuta na wakimbiza wale jamaa.
Yaani sigara sio ya kwako lakini unawakimbiza.
Yaani sijui ndio naona vipi, nikawakimbiza wale jamaa. Sasa kuna njia moja hivi ya kutokezea huko kama unaenda machinjioni, lakini sio hii alami kubwa, ni pale uwanjani kuna ile hospitali ya Vingunguti ile, kuna njia inanyoosha hivi afu kuna kona inatokezea uwanjani. Sasa wale jamaa wakashika njia ile, maana wale jamaa kwake ni hapo. Basi tukawa tunakimbizana, wale jamaa wametangulia mbele. Sasa kuna ile kukunja kona ile, nashangaa wale jamaa bwana wamegeuka si watu wa kawaida mwanangu, wamepaa angani kabisa. Yaani hapo bado na nikarudi. Nilivyorudi namwambia Mani, kwa hiyo Mani wale majini Mani wale majini wako wale, ina maana wale kumbe ni majini wako Mani, ulikuwa unanisetia majini wengine tena, au sio? No sweat, mimi naondoka zangu. Sasa yule jamaa akawa anacheka. Mimi nikafanyaje? Mimi nikaondoka zangu nikaenda mpaka kwa mshikaji wangu yule babu pale hospitali pale kufika. Pale nini pale baa kufika. Fika kuna ile baa mwanangu. Ingia ndani nimekaa kwa babu, babu bwana, vipi ushale? Nikamwambia bwanangu hapa niko mtungi, afu nimetokewa na mambo ya ajabu, tulia nitakuhadisia. Sasa ndo tulia nitakuhadisia, nikakaa kwenye ukuta nikawa nimeegamia. Babu akaniambia tulia hapo ulale. Kwa nililala? Kajikuta chef chef nikatapika. Kutapika bwana, zikatoka kokoto kabisa kwa macho yangu nimeziona.
Kokoto hizi za kujengea nyumba.
Kokoto za kwenye lami hizi.
Zile nyeusi.
Zile nyeusi za kwenye lami zile za kwenye lami hizi mbili ndo zilizotoka zimedunda kabisa kwenye simenti kaka kaka kaka, mpaka watu waliokuwepo pale wakasema kudadeki huyu kweli mwana. Ndo walipoanza kunitania wakaanza kuniita monster.
Monster.
Wakaanza kuniita monster. Mwisho wa siku ndo na mimi nikajiongeza ikawa ni Rasmo. Muona mani, yani nilivyotapika zile kokoto watu wa pale wote walishangaa sana. Yani jomba unakula mpaka kokoto, umekuwa nguruwe.
Inakuwa kwaje?
Inakuwaje unakula kokoto? Wewe kokoto. Wanamuita, oya babu, huyu mpeleke hospitali bwana, amekula kokoto huyu, anatapika kokoto. Basi babu bwana kaona, huyu tulieni bwana, mimi hapa namalizia harakati zangu, nikimaliza nitamchukua huyu jamaa nitaondoka naye huyu. Tunakaa mtaa mmoja. Kweli. Babu kweli mimi nikakaa kaa pale nikapitiwa na usingizi kidogo. Kweli akaniamsha, oya tuondoke, tukaondoka kweli, na niko mtungi hapo, ndo ile hali ya pombe. Ikawa sio hali ya vitu vya ajabu, sasa imerudi hali ya ulevi tu wa kawaida. Tukawa tunaondoka, tumeondoka kweli, babu akanivusha akanifikisha mpaka geto.
Mpaka nyumbani, bwana si ndio hapo unapokaa? Ndio hapa. Ndio umefika? Nikamwambia nimefika. Haya poa, mimi naondoka. Akaondoka zake, mimi nikaingia ndani mule nikafunga mlango, nikapiga usingizi mpaka kukacha mwanangu.
Mm. Mm.
Sasa asubuhi kulivyokucha nikaanza kujiuliza ili tukio gani lilonitokea ili, alafu nilikuwa nina njaa kichizi, ili tukio gani ili?
Mm. Bwana ni maajabu. Hapo sasa hata kama ni pombe tayari zimeisha.
Maajabu. Pombe zimeishi hapo, ninabaki ninajiuliza tu ili tukio gani lilonitokea ili, haya miujiza haya.
Mm.
Kona basi ngoja tu mimi nitulie. Katika utafiti wangu kuna rafiki yangu mmoja ni Mpemba, nikakutana naye nikamuuliza, mwanangu, mimi bwana nimekutana na kitu hiki hiki hiki, nikamuelezea kama nilivyokuwa naelezea hapa. Akanielekeza akaniambia, bwana mwanangu, ujue nini wewe mshikaji wangu utakuwa una mjini mmoja anaitwa nani anaitwa nini sijui Maruhani sijui huyo dini huyo bwana huyo anaitwa Maruhani, huyo hapendi watu wakioneonewa katika mambo ya kichawi, huyo waga anasaidiaga watu sana.
Mm.
Kwa hiyo jomba huyo wewe ndio unaye huyo, kwa hiyo wewe unaishi lakini unakosea masharti yake. Sasa unajua mimi mambo hayo ukweli siyafuatilii sana.
Mm.
Akaniambia huyo bwana ndio mtu wako huyo, unaye wewe hapo wewe. Basi alivyoniambia vile mimi nikapotezea tu. Sasa ikaenda siku nyingi, siku hiyo nipo zangu geto nimekaa nimetulia tena.
Mm.
Nimetulia nipo geto nimetulia hivi da, nimechukua nani sigara zangu nimevuta, nimekaa nimeshakula, nimeshiba, nimekaa nawaza.
Mm.
Nashangaa ni kama naongea na kama mtu kaniwekea speaker alafu ananijua ile mbaya kuzidi hata ninavyojijua mwenyewe, ananiuliza maswali.
Ukiwa umelala
Sijalala wala sijafanya nini.
umejiegeza.
Nimekaa tu hivi, yani nimekaa niko kwenye kiti chakula mambo yangu fresh, nimevuta sigara zangu pale nimetulia.
Mm. Mm.
Nimekula msosi wangu nini fresh, nimetulia, nina mawazo yangu tu nimekaa nashangaa da. Kama mtu kaeka speaker nivalishe headphone masikioni.
Ah, unasikia hiyo mwenyewe.
Mtu ananiuliza, "Oya wewe unanijua mimi nani?" Kwanza nikaanza kuangalia sauti inatoka wapi? Wewe usijifanye unanitafuta, unanijua mimi nani? Mimi nasema kumbe mimi ninavyoongea naongea kwa sauti, watu vingine huko wananisikia. Jamaa anaongea peke yake bwana.
Mm. Au ukawa unajua unaongea taratibu, kumbe unapiga kelele.
Mimi najua naongea taratibu jamani, ndio kumbe naongea kwa nguvu. Jamaa huko nyumba vingine wanasema, "Oh, jamaa kapandisha mashetani."
Mm.
Mfuateni si mnajifanya mnajua kukemea mashetani, mfuateni jamaa yenu kishawaka huko.
Mm. Mhm.
Basi unanijua mimi ni nani? Nikaona hapa tena hapa ishakuwa mengine. Nikabidi niulize wewe nani? Kwa nikamwambia bwana, cha ajabu mimi nilichosikia hiyo sauti hiyo.
Mm.
Bwana mimi ni Mungu wako. Ah, la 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 la.
Hiyo sauti imekwambia yeye ni Mungu wako. Ah?
Bwana mimi ni Mungu wako. Nikaona yeye le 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 ishakuwa too much tena. Mimi na wema gani wa kuongea na Mungu jamani?
Yaani Mungu akutokee wewe rasi na ushakula vitu vyako.
Na mimi nina nini mimi? Nikaona sio kweli. Chakula vitu vyangu nikaona sio kweli.
Huyo Mungu ni Mungu gani?
Wewe Mungu gani wewe bwana wewe? Oya, wewe unabisha kwanza unajua hapo uko wapi? Kaambia bwana mimi bwana kweli mimi kama wewe ni Mungu wangu haya mimi siwezi kupinga kwa sababu sijai kukuta ija nzaliwe sijai kukutana na kitu kama hiki yani. Kwa hiyo siwezi kubisha. Sasa sujudu. Nikaona bwana yesiwe mengi mimi nikasujudu.
Ukasujudu.
Nikasujudu mwanangu. Sasa wakati nimesujudu pale pale nikawa naulizwa tena, ushe kumuona ibilisi? Maswali mbona magumu wewe unaulizwa? Bwana mimi sijawahi kumuona. Tukuonyeshe. Sasa mimi ni Mungu, mimi bwana mimi sina shida ya kumuona kwa sababu vitu vingine mimi vitanitia mawazo makubwa sana. Kwani wewe una matatizo gani? Bwana mimi nina shida zangu tu za njaa, sina hela na nini, nikaongea vitu. Sasa nilivyoongea hiyo sina hela ndugu, unaona kama nilisusiwa. Nionyeshwa milima mitatu mzee. Yaani mule mule ndani kwenye kile chumba kilichokuwepo kama palipasuka hivi, pakawa bonge la eneo.
Mm.
Alafu nikajikuta nipo kama kwenye bonge la chaka, bonge la msitu yani. Alafu kwenye ile msitu lile kuna milima mitatu ya hela. Wa kwanza nyekundu tu.
Noti.
Wa kwanza sio mkubwa kama wa pili, na huo wa tatu sio mkubwa kama wa pili. Yaani ina maana iko kigrafu.
Ah, inapandiana.
Ipo kigrafu ya.
Kwanza mkubwa, unafuata saizi ya kati, alafu lakini zote ni pesa.
Wa kwanza mkubwa na fuata zote ni pesa, afu ni mizigo ya hatari.
Noti.
Okay. Sasa naambiwa bwana, kwanza tukaanza sasa hapo ndo nikaanza nikasogezewa ile la kwanza lile. Oh, tukupe hili. Ndio bwana mimi naogopa jamaa. Mimi naogopa.
Mm.
Nilosema naogopa nikaambiwa tukupe ile, kasogeza ile la pili, tukupe hili. Ah, hilo mimi ndo sitaki kabisa. Au tukupe hili. Ah, ya, mpaka nikawa sasa. Sasa ile hali ilivyokuja kuisha ndo nikawa nawasikia jamaa vyumba vya pembeni huko wananiambia, wanaongea wanaambiana, ah, jamaa kapandisha leo.
Jamaa kapandisha leo. Jamaa kapandisha leo madudu.
Yaani wewe ulikuwa unaziogopa hela?
Alo, nimeogopa. Iseni nyingi vibaya mno kiasi kwamba mwanangu. Mimi labda nikwambie kusema ule ukweli wa Mungu, mimi hela kama zile sijawahi kuona. Labda kwenye move moja hivi ndo niliona jamaa aliiba semitrela zima la hela. Labda vile ndo niliona vitu kama sasa ni kitu kama kile semitrela zima la hela wewe ulipewe hapo utalifanya nini? Ndo nilichokuwa nakionyeshwa mimi.
Kwa hiyo ukaziogopa hizo hela.
Ah, we semitrela au mwanangu mlima kama ule utaupeleka wapi?
Mlima kabisa wa pesa.
Utaupeleka wapi? Utaenda kuweka wapi? Utumia vipi? Basi niliogopa. Bana kweli ile hali mimi bwana ikaja ikaisha. Lakini hizi cha ajabu kuisha ni pale ndani. Siku hiyo natoka zangu asubuhi geto naenda zangu Buguruni. Tena siku hiyo nilikuwa sijaanza kutembelea baskeli bado kuuzia matunda yangu naofanya harakati zangu. Nipo kwa mguu. Katikati ya barabara ile pale kwa Mnyamani, si ile sauti ikanijia tena rafiki yangu, nipo barabarani.
Ile ile
Ile ile bwana, hebu sujudu barabarani. Hebu sujudu. Ah, kula aleki nilivyoambiwa hivyo mimi sikupinga mwanangu.
barabarani, katikati ya barabara
Barabarani katikati. Ah, mimi sikukataa mwanangu, sikupinga.
ukasujudu.
Nikasujudu afu nikainuka nikaondoka zangu.
Watu wanashangaa huyu jamani vipi?
Watu wameshangaa, watu walishangaa tu wakaona labda jamaa chizi.
Sasa hii sauti ni ya nani?
Mimi mpaka leo jibu sijawahi kulipata.
Na kwa nini wakuambie wewe huyo ni Mungu wako, alafu pia bado wakuambie ushawahi kumwona Ibilisi? Sasa yeye ni nani?
Halo.
Yeye ni Ibilisi ama yeye ni Mungu?
Mimi hapo mpaka leo sijapata jibu si ni kitu gani, ila nilishawahi kuhadisia ndugu zangu hicho kitu walinibishia sana. Walinibishia mno, walinibishia mno. Ila mimi niliwakumbusha tu kitu kimoja kwamba wakumbuke wakati nipo mdogo nakaa na babu. Uwaga kulikuwa kuna vitu mimi vinanifuataga sana. Wakati nipo mdogo kulikuwa kuna vitu vinanisumbua, hivyo vitu siwezi kuvisahau mpaka leo. Nikikuhadisia hivyo vitu vyenyewe sidhani unaweza kama utakubali. Cha kwanza, siku moja ni nataka nikabadilishe nguo. Sasa muda wa kwenda shuleni umefika, maanake tulikuwa tunaendaga zile shift mbili, kuna wanaoenda asubuhi mpaka saa 6, kuna wanaoja saa 6 mpaka saa 10 jioni. Basi kwa hiyo si saa 2 hiyo, masaa manne manne alikuwa tunasoma. Maanake saa 10 watu wanatoka shuleni, shule imefutwa, tushamaliza tayari masomo yote saa 10. Kwa hiyo watu wakitoka asubuhi saa 12 ndo shuleni wanaenda, saa 1 watu wako kwenye asembo, saa 2 watu wako darasani. Fika saa 3 saa 4 mapumziko, saa 5 saa 6 nyumbani. Kwa darasa la 4 na la 5 narudia tena, usio bwana, sasa wanarudia tena tripu ya pili mpaka saa 10 jioni wanarudi nyumbani. Basi mwanangu, ile tripu ile ya saa 6 ile pale, mimi sikwenda shule asubuhi, tripu yangu saa 6. Imefika mida saa 5 ile natakiwa nijitayarishe. Nishajitayarisha nini? Nishavaa tayari, naingia zangu ndani, naenda kwenye kioo sasa, nichane nywele. Chane nywele mzee, nivae nguo niondoke zangu. Sasa nimefika kwenye kioo bwana, nashika shanuo nichane nywele. Unajua mtu kwamba kwenye kioo hivi unajiangalia, akija mtu kwa nyuma si unamuona kwenye kioo.
Ya, kwa sababu kinaona mpaka kwa nyuma hivi.
Sasa basi ndugu yangu, pale kwenye kile kioo wakati mimi nachana nywele, kuna mtu akatokea kwa nyuma yangu, lakini huyo mtu bwana hakuonyesha sura, ila niliona bichwa. Alafu lina nywele kitimtim cha hatari. Unajua kitimtim? Ile nywele ile Kiswahili kile kipilipili kile kilichokomaa. Alafu bichwa ni refu kama boga, bichwa refu design ya unajua kuna maboga ya round, alafu kuna maboga yale.
Kwa hiyo kuona sura maana yake alikupa mgongo.
Sikuona sura, mimi nimeona bichwa. Alafu lile bichwa lilichokifanya sasa kwa nyuma yangu likawa nafanya hivi. Kwanza niliona ile bichwa, kwanza niliangalia pale ikabidi nigeuke nyuma. Kuruka nyuma sioni kitu. Kurudi tena kwenye kioo ndo nikaona ile bichwa linafaa kulala.
Yaani kwenye kioo naliona kile kirudi kwenye uhalisia uone.
Sijaliona. Bwana we, nilitoka mbio jomba. Nilitoka mbio. Nilitoka mbio. Nimetoka mbio, nimefika nje sasa nimekuta wajomba kwa kuna gari fulani vile Land Rover limeletwa pale natengeneza jomba zangu kwa mafundi. Wakachukua manondo yale manyundo yale walikuwa wanagongea gongea pale. Yupo wapi huyo mtu wewe? Yupo wapi huyo mtu? Watu wakaingia mpaka kule chooni, tafuta tafuta hamna kitu. Ah. Watu wakasema bwana huyu mtoto labda sijui ana malengo. Ah, umetoka mpaka kujikojolea mzee, mkojo unanitoka. Nimemkimbia huyo jamaa. Ah.
Na umeona kweli.
Na nimeona kweli. Ikaishia hapo, ikawa sio hapo. Sasa ikaja ikawa usiku, kuna sisi kwa tukilala kwa desturi sisi kule nyumbani ilipokuwa kuna kabati. Afu kuna kile chumba kilichokuwa na kabati, ile kabati ilikuwa linakauga sometime msosi, kwa mfano umepikwa wali, sufuria zima ile watu wamekula, wamepakuliwa, umebaki, unahifadhiwa kwenye kabati ile, unafungwa. Asubuhi unafunguliwa nini, lakini kabati lina wavu. Sasa usiku mimi kwenye kile chumba nilikuwa nimewekewa kitanda nalala. Sasa usiku nikiwa nimelala, nasikia mtu kabisa, yani anafungua mlango, anaingia ndani, Anafungua kabati, afu yule jamaa yeye zake anakula ukoko tu. Nasikia anatafuna. Sasa ile tafuna yake ni kukuchu. Unajua ukoko mtu akiwa anatafuna unamsikia.
Na ni mgumu.
Basi namsikia jamaa anatafuna ukoko. Mimi pale nilipolala kitandani mpaka jasho linanitoka yani kwa woga. Yaani mimi pi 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 moyo. Indicator za ajabu, natamani nipige kelele nashindwa. Unamsikia jamaa huyo anatoka, mara anakuja anakaa kwenye kitanda, unasikia kabisa mtu kakaa, lakini yani gusi afanye nini, anakaa kabisa Yaani hapa pana uwepo wa mtu kabisa, lakini hata kumgusa na muogopa.
Yaani unahisi kabisa hapa kuna uwepo wa mtu.
Anakaa, baadaye unashangaa mlango unafunguliwa, anaondoka zake. Hamna tena mtu.
Lakini kwa kufungua hata jicho kuona huyu mtu ni wa aina gani.
We kwanza uoga niliokuwa nao hata kutingishika nataka. Sasa ikaenda hiyo bana, kile chumba nikahama. Siku hiyo tukalala chumba kingine tena pale nyumbani. Kwa kuna wajomba zangu wadogo wadogo kama wanne na wanne, tulikuwa wanne jumla na mimi watano. Lakini kulikuwa kuna vitanda hivi, kitanda hiki kimoja kikubwa kile cha 6 kwa 6. Alafu ile nyumba, kile chumba tulichokuwa tunalala kilikuwa kama imejengwa kile chumba na sebule, lakini kuna mzee alikuja kile chumba cha mbele kile ambacho ndo chumba nani sebule, akakipangisha ikawa akaweka duka. Kwa hiyo ilikuwa ni duka na store. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakaa kwenye ile store ya duka, ndo kumewekwa ile kitanda, ndo geto letu. Tunalala kule. Sasa kwa sababu tulikuwa wengi, tukaona kitanda kile kimoja tuko watu watano, kulala wote kwenye kitanda hapo haiwezekani, 6 kwa 6 japo, lakini ili tulale kwa nafasi kuna godoro. Mimi kuna mjomba wangu mdogo mdogo naye anaitwa Ali. Tukatandika godoro chini tukalala.